Karibu kwenye simulizi yetu mpya ya Good Morning Tanzania. Kwenye mada iliyopita tuliona kuwa biashara imegawanyika sehemu kuu nne ambazo ni muuzaji wa bidhaa, mnunuzi wa bidhaa, bidhaa na malipo. Vile vile tuliangalia uhusiano kati ya mfanyabiashara na mteja. Tuliona kuwa wajibu wa mfanyabiashara ni kutafuta wateja wa kuwauzia bidhaa au huduma zake. Kabla ya kuanza mipango ya kutafuta wateja, ni muhimu kwanza kufahamu sifa za wateja. Sasa basi, ni namna gani mfanyabiashara anaweza kufahamu sifa za wateja wake? Sasa hebu tuangalie jinsi ya kutengeneza wasifu wa mteja. Katika kufahamu sifa za mteja, jambo la muhimu kwa mfanyabiashara ni kutengeneza wasifu wa mteja. Wasifu wa mteja unahusisha mambo yote muhimu ambayo mteja mtarajiwa anatakiwa kuwa nayo. Wasifu wa mteja una mambo yafuatayo. 1. Aina ya mteja unayemtarajia. 2. Habari ambazo mteja anatafuta kuhusu bidhaa au huduma. 3. Mahali ambapo mteja anatafuta habari za bidhaa au huduma. 4. Changamoto ambazo mteja hukumbana nazo kila siku kuhusu bidhaa au huduma. 5. Malengo ya mteja ya muda mfupi na muda mrefu. 6. Mbinu anazotumia mteja kutambua aina ya bidhaa au huduma anayoweza kununua. 7. Malalamiko ya wateja kuhusu bidhaa au huduma. Na 8. Kujitathmini kama wewe mfanyabiashara unaweza kukidhi matakwa ya wateja. Utengenezaji wa wasifu wa mteja unafanyika katika hatua tano. Hatua tano za kutekeleza wakati wa kutengeneza wasifu wa mteja ni kama zifuatavyo. 1. Kutafakari aina ya habari unayohitaji ya mteja na jinsi utakavyoipata. 2. Kufanya utafiti. 3. Kufanya uchambuzi wa utafiti. 4. Kutengeneza wasifu wa mteja. Na 5. Kutumia wasifu wa mteja kutafuta wateja. Ili kuweza kuelewa zaidi jinsi ya kufahamu sifa za mteja mtarajiwa, nimetengeneza mfano wa wasifu wa mteja kama inavyoonekana kwenye video. Kama mnavyoona kwenye video, mfano wa wasifu wa mteja una vipengele 7 kama ifuatavyo. Kuna demographics kama inavyoonekana, kuna mambo yanayomhusu mteja, vile vile kuna malengo ya mteja, halafu kuna changamoto za mteja, kuna malalamiko ya mteja, kuna matarajio ya mteja, na mwisho kuna vishawishi vya mteja. Endelea kuangalia mada zetu kesho asubuhi kwenye Good Morning Tanzania. Karibu Tan Business Channel.